Kituo cha elimu kuhusu hali na uhamasisho kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii vimelalamikia uamuzi wa hivi maajuzi wa idara ya mahakama wa kutaja kuondolewa kwa udhibiti wa kipindi kifupi zaidi ambacho mkosaji anafaa kuhukumiwa chini ya sheria ya dhuluma za kimapenzi kwa kinyume cha katiba. Wanasema kuwa uamuzi huo ni kinyume cha katiba na unapuuza haki za manusura wa dhuluma za kimapenzi, kwani wengi wanaopatikana na hatia wanawasilisha rufaa kupunguza.
Kulingana na ripoti ya utafiti wa kiuchumi ya mwaka 2021, idadi ya watu waliotenda kosa la ubakaji humu nchini iliongezeka kwa asilimia 26 kutoka 5397 mwaka 2019 hadi visa 6801 mwaka 2020. Kutokana na takwimu hizi zinazoibua wasiwasi, mashirika ya kijamii yanayonuia kuimarisha upatikanaji wa haki kwa manusura wa dhulma za kijinsia waliandaa maandamano ya amani kutoka uga wa Uhuru Park kupitia eneo la katikati ya jiji hadi kwenye mahakama ya upeo kuwasilisha ombi kwa jaji mkuu. Ombi hilo lilipokelewa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi.
I commit to handing over the petition to the Honorable the Chief Justice as soon as she gets back. We expect her back next week.
Mashirika hayo ya kijamii yakilalamika dhidi ya uamuzi wa hivi maajuzi uliotangaza kwamba hatua ya kudhibiti kipindi kifupi zaidi ambacho mkosaji anafaa kuhukumiwa kuhusiana na dhulma za kimapenzi kuwa kinyume cha sheria.
Kama survivors of sexual violence in Kenya, kitu moja ambayo tunasema ni minimum sentences hazitakiwi kutolewa so that they can protect men, women, children, both boys and girls, and hold all perpetrators accountable.
These judgments not only fail to take into account a survivor-centered approach, but also grants judicial officers unfettered discretion to issue sentences for sexual offenses. This has resulted in numerous applications for resentencing by convicts in courts countrywide.
That if someone, for example, is defilement cases, is 15 years. So if you remove that, it will mean a magistrate will make their own discretion. It could be a month, it could be 1 year. We don't know what kind of discretion they will have.
Sasa wanataka serikali iwajibike kuwalinda manusura wa dhulma za kimapenzi dhidi ya mateso zaidi kupitia suluhu mwafaka. Haya yanajiri huku shirika la maendeleo ya wanawake likilalamikia ongezeko la dhulma dhidi ya wanawake. Mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Rehab Muiu ametoa wito wa kuwapa wanawake uwezo wa kiuchumi kama mojawapo ya suluhu ya uovu huo.
Intimate partner killing imeongezeka, and it is very sad because truly if you cannot live together, instead of killing one another, you have an option.
Kwingineko, wadau wa afya katika eneo la North Rift wameibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia huku wanawake na wasichana wakiathirika zaidi. Wadau hao wamesema kuwa hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Moi pekee hupokea waathiriwa 200 wa dhulma za kimapenzi kwa mwezi.
One in every three women having some sort of either sexual or gender-based violence, which takes various forms, including psychological torture, physical hurt, and even trauma.
Wakati huo huo, makundi ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Samburu yametoa wito kwa viwango vyote viwili vya serikali kushirikiana kukomesha maovu dhidi ya wanawake.
Stakeholders wengine ya kwamba waungane na serikali waweze kusaidia hasa hawa watoto wadogo na wanawake ambao wako kwa vijijini ambapo ni ngumu sana watu wote kuwafikia.
Nancy Okware, Darubini.